Shoga yangu, yani huwezi amini. Kumbe dadako ni ana roho mbaya kiasi kile. Yani sikumtarajia kabisa kama atakuja kuwa vile.
Shoga yangu tuache yote hayo. Dadangu alo mbaya, dadangu alo hii, yote tuache. Mimi na matatizo.
Hajaisha tu. Yapi tena hayo?
Yaishi wapi shoga yangu? Huwezi amini. Kumbe huko ni binadamu.
Ni binadamu.
Jogoo la Jiji.
Sasa nimepata wazo. Kumbe ndo maana alikuwa anakazia sana kuhusu yule kuku. Si nilikwambia mimi dada yako sio bure, maana kila tukimwambia tukutafutie kuku mwingine hataki. Kumbe ana lake jambo. Maana uwezo ukasema tu kuku nimemweka alama. Hilo swala yeye ilikuwa linakuingia akilini mwenzangu.
Unaona sasa? Tumezunguka kila sehemu. Mafanikio hakuna. Mimi nilikwambia hili jambo sio kuangalia kwa macho ambayo mimi na wewe tumeangalia na tukaona. Lakini wewe kubisha sasa, unabishana na mimi, tunajazana upepo, kitu hakina maana yoyote, sijui yani unaona mimi mpuuzi, unaona mimi sina akili. Umeona wewe, umeona sasa hatimaye. Haya, wewe una wazo gani mpaka sasa?
Ni kweli tumetembea kila nyumba, tumepita kumuulizia mtoto wetu hatujampata. Lakini mimi nachowaza ni bora tuangalie upande wa pili, ila sio kwenda kwa mjomba wako. Yaani mimi mjomba wako simwamini kabisa, kwa sababu najua huu mchezo enda anaucheza. Kwa haina hata maana kwenda tena kwa mjomba wako. Bora tu tuangalie upande wa pili, kama kwa mganga, kama kwa shehe, lakini sio mjomba wako.
Fuatilia maisha yangu. Kwa nini una shobo sana wewe na maisha yangu? Lakini
Unamaanisha nini kwa hivyo?
usijitoe akili, usijifanye kama una akili timamu. Wewe una akili zako timamu. Habari ya kukaa na mume wangu kumshawishi mambo ya kwenda kwa mganga sihataki. Na tena ukome, acha kufuatilia maisha yangu, sitaki.
Hapa cha kufuata ungeushauri nifanyeje?
Mimi cha kukushauri kwa haraka haraka, tumtafute yule mkaka ambaye alikuwa anakutaka. Unaonaje tungembebesha huu msalaba?
Nafikiri shoga yangu.
Jogoo la Jiji.
Basi sawa, shauri mzuri.
Tunamchukua tunamwambiaje? Akamtafuta yule mkaka ambaye alio nunua kuku kwako. Akimpata yule ndio unamkubalia jibu lake, kama sivyo unamkataa. Hataweza kupinga.
Wazo zuri. Basi sawa.
Mwenzangu mimi naondoka, maana hapa mimi nakaa tu ndo hivi. Namuogopa dada yako kishenzi, yani kwa alichonifanyia mimi. Hamu na hisia.
Yaani imani zako hizo mimi ndio zinanichosha. Alafu huyo wa pili yupi ambao wewe unamwamini unaona ndio yuko sahihi?
Mimi nachoona ni bora tu tuende kwa mganga au tuende kwa shehe, lakini sio kwa mjomba wako. Mimi kwa mjomba wako tu hilo jambo mimi silitaki hata kulisikia.
Mimi nafikiri hilo wazo lako tukajadili vizuri nyumbani.
Yaani bora hata hivyo umeongea neno la maana, turudi nyumbani tukashauriana. Lakini kuhusu mjomba wako, mimi sitaki kabisa kusikia. Sitaki tu.
Na kinachoumiza sasa kwa nyinyi wanawake sasa. Japo kipindi hiki cha matatizo bado maana yake ni kuhudumia na kula. Na bado nihangaike kumtafuta mtoto. Yaani ndio kinachoshaga. Ilifika muda nakumbuka kipindi kile naumwa mke wangu. Naumwa kabisa. Unajua hata mumeo yani sijaenda hata kazini, lakini unakuja kuniambia sasa chumvi ndani hamna. Hiyo hela naitoa wapi? Twende bwana, nimekuelewa, tuondoke mke wangu.
Lakini mimi nilikuwa namwambia masuala ya uganga tu haya na ni vifaa vyetu. Unajua mafundi wengine wanajiita waganga. Sasa Ndio mimi nikaa namuuliza nitafutie huyo mganga ambaye tukafanye kazi.
Kelele wewe, acha kujitia mwenda wazimu. Sasa nikwambie tu, sihitaji mazoea na mume wangu. Acha mazoea na mume wangu. Shobo na mume wangu sitaki. Nitakuja kukuangamiza, utaamini.
Yaani kuanzia leo mimi nitaacha shobo, sije nikauponza mpelembe. Naomba tu nisamehe. Nisamehe.
Sasa hilo taamua wewe. Ufuatilie maisha yangu nikuangamize, au uniachie na maisha yangu ili uwe huru.
Jogoo, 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 jogoo la jiji.
Magic Sound.
Unajua nini? Kitambo kweli sijafanya mazoezi toka enzi zile, naona viungo vyangu vigumu vigumu, ila kupenda nacheza kishenzi, yani kupenda. Umefurahi au vipi?
Nimefurahi. Ila sasa unanichelewesha. Sema ulichonisimamishia hapa nini bwana? Mbona mambo yako uachi?
Nisikize kitu kimoja. Kwanza mimi napenda furaha yako. Ndio maana nikikutana na wewe na kuwa mcheshi kiasi fulani, ninapenda ni ufurahi sana. Sasa nikwambie kitu kimoja. Kuna ndugu yangu anapata tabu sana. Sasa, na mimi nimeona sio swala, nilikabidhi hili swala kwako wewe, nikufikishie hili swala kwako wewe. Yaani hili swala nimelipokea kwangu mimi, sasa kwangu mimi bado halijafika kwa muhusika, nikuletee husika wako wewe, ili swala lako wewe. Ami ndugu yangu kafa kaoza kwako, anataka mahusiano na wewe, muwe muna mahusiano, tena mahusiano yale ngingingi.
Shamba.
Fresh nyama.
Nyama. Wapi?
Kwa shuka maskani hapo ni vipi?
Mimi kwa na salamu zako.
Salamu. Kutoka kwa nani?
Kwa Shunu.
Aha, salamu zipi?
Yaani tangu siku kwanza ambayo mmekutana pale, alikukatalia tu, sijui ndio ilikuwa aibu, sijui ndio nini, lakini ukweli wa mambo Shunu bado anakupenda.
Yaani Shunu ananipenda mimi? Hebu acha masiara bwana.
Sasa mimi kudanganya nini hapa? Ndio hivyo, Shunu anakupenda. Yaani uko nyumbani hapaliki, hapalaliki, hapanyiki. Kutwa ni jina lako. Kama mganga wako basi kamuongeze.
Amna, sasa sikia ngombe kitu. Hem, twende basi tukamuone.
Subiri sasa, mbona unaraka nini? Tulia. Mambo taratibu. Step by step. Issue ilikuwa hapo ni moja. Shunu kwa sasa matatizo. Hata mkiona na mtu aweza kuongea lugha moja.
Ana matatizo? Ana shida ipi?
Kapoteza kuku kwa dada yake. Kwa hiyo hapo nyumbani kwao kuna kisanga. Hivyo kaambiwa akitaka akae kwa amani apatikane kuku wake.
Kwa hapo shida kuku tu.
Mchongo sio kuku. Mchongo huyo mtu alomuuzia kuku.
Hivi kumbe bado unaendelea na mambo yako ya kinafiki. Yaani wewe ni mnafiki.
Unazungumza nini? Mbona sikuelewi?
Hivi wewe siku ile nimekuja nyumbani kwako, umensisitizia kabisa bwana Sonia akakusamehe, Sonia akawa na wewe, kaniambia sijui na nini, alafu mimi ndo na vizadi vyangu mimi Sonia ananizalilisha.
Swala la wewe na Sonia. Mimi mbona Sonia alikaa na mimi chini na tukazungumza kuwa amekusamehe? Na mbona alishakusamehe na yote yameisha? Vipi leo tunaonana njiani tena unaanza kuongelea kuhusu Sonia? Mbona sikuelewi?
Hivi unanichukuliaje mimi? Wewe unafikiria mimi ni mtoto mdogo eh? Au kwa hicho kibesi chako ambacho nakitoa umebalee juzi juzi tu unadhani mimi nitakuogopa? Sikia nikwambie kitu kimoja. Usinione mimi kimbaumbau ukanichukulia sikuwezi. Nitakuja nitakuumiza.
Unavuka mipaka.
Hivi ni akili zako? Hizi ni kitu cha muda mfupi sana. Kumbuka urafiki wangu mimi na wewe tukiwa toka wadogo mpaka leo hii. Sonia asiwe sababu ya kututenganisha mimi na wewe. Jitambue. Jitambue ndugu yangu. Unavuka mipaka. Katika siku umenivunjia heshima. Leo ndugu yangu umeamua kunivunjia heshima. Shukuru kwa hilo.
Jogoo la Jiji,
Sasa sija nikwambie kitu. Zungumza, ongea ongea, babwaja babwaja, lakini nikwambie kitu. Huo upumbavu unanifanya mimi ndo niwe mpumbavu na nitakuwa mpumbavu zaidi ya hapa. Isitoshe, nahisi wewe unamhitaji Sonia.
Jogoo, jogoo, jogoo,
We, Ami?
Jogoo la Jiji.
Namaanisha vipi? Huyo huyo ndio Ami. Namaanisha vipi? Na mahusiano na wewe. Yaani anataka muwe wapenzi na ikipitiliza zaidi muoane. Yaani nishakuweka wazi.
Wewe, Ami si shemeji yangu jamani.
Sisi wanaume tumependelewa. Tumeruhusiwa kuoa wanawake mwisho wa 4. Sio nasema yana mwanamke mmoja tuna yeye kwa pili, si ndio bado watatu na maliza na wanne hapo. Hapo kuna tatizo gani hapo? Ndio, usicheke ujue kama siala mimi nakwambia nature, nakwambia ukweli ujue. Mimi mtu wa masiala lakini vitu vya ukweli mimi naachana kweli. Unielewe.
Shemeji una mbwembwe, atanipenda kweli?
Swala hilo lazima akupende. Na lazima akupende vipi? Kwa sababu mimi mwenyewe ninavyokuambia hapa nisingekufikishia swala hili bila wewe mwenyewe kufanyaje? Kutaka. Maana ile swala nalitaka A to Z.
Nimekuelewa shemeji, ila niache kidogo kwanza nifikirie, au unasemaje? Niache kidogo kwanza.
Sawa, lakini nakukubali ujue. Oya wewe.
Naye hujaacha tu makofi yako ya kijinga jinga.
Ah, siachi mpaka ubao tu hapo. Ndio ipo hivyo. Sasa nitaachaje? Unafikiri chizi anapona ila mimi sio chizi.
Mimi naondoka basi.
Yo safari ya wapi?
Naenda hapo dukani.
Dukani. Basi poa.
Ah, kwa heri.
Haya wana safari njema.
Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda.
Amjui kwa tunaomba msaada wako mtafutie.
Yaani hiyo ndo kuna shida yake kuku au mnunua kuku, mbona unanichanganya?
Yaani tuseme lakini shida yake kubwa sana. Huyo aliomuuzia kuku. Maana dada yake mtaki kuku wote, anamtaka huyo huyo.
Au baridi, mimi nimekusoma. Lakini unajua mimi sihitaji niuziwe mbuzi kwenye gunia. Nahitaji nionane naye. Eh bwana, yaani mwenyewe ndo ananitamkie bwana, kupenda nini? Hapo mimi ndo nitaelewa.
Kwa sasa kukutana naye itakuwa vigumu. Maana kutokana na haya matatizo aliyomkuta, hata mkikutana mtoweza kuongea lugha moja. Kwa hiyo ungefanya kwanza huo mchakato, angepatikana huyo kuku, alafu mambo mengine yangeendelea.
Baridi utafanya hivyo basi.
Poa.
Ah! Yaani mtoto kanikunjulia. Yaani hapo nyama, yaani mwendo wa kukafua tu.
Kauli unayozungumza, hujui kesho yako ipoje. Kumbuka Sonia inaniuma sana na ndio maana nashindwa hata kuongea sana kwa kauli ulizozungumza. Ila anasema asante. Nashukuru. Asante kwa yote.
Endelea kushukuru na endelea kushukuru daima, alafu isitoshe nimekukataa. Yaani kuanzia leo mimi na wewe urafiki basi.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mengi utajifunza, fuatilia. Jogoo la Jiji. Tena ulipata tabu wangu moyo, isa mapenzi nilishindwa kula, isa kumpenda saliniona koro, wenzangu anaenjoy mimi kutwa najilia. Kwanza moyo sio jiona, sina moyo wa chuma, manivumilie japo mapenzi yanauma
Anajisumbua sana. Laiti kuwa angejua hiki ndicho nilichokuwa nakihitaji toka muda, hata asingekuwa hivi. Mtego wangu sasa umetiki. Sonia anarudi mikononi.
wa chuma, usimani vumilie japo mapenzi yanauma.
Kweli sijategemea, maana nimepitia wakati mgumu sana katika mahusiano yangu. Yule mwanamke ambaye nilimthamini, nilimjali kwa kila hali na mali, lakini leo hii akaja akawa adui kwa upande wangu. Unajua nilipambana sana. Nilimlipia mahari, akaja nyumbani kama mke wangu na nilimheshimu kama mke wangu, lakini akaniona mimi sina thamani kwake. Ila siamini kama na wewe unaweza ukanifanyia hivyo. Maana wewe ni mwanamke mzuri sana na unaonekana yani una upeo zaidi ya kwake yeye.
Sawa, mimi nimekupa moyo wangu, lakini naomba usije ukanifanyia kama nilivyofanyia huko nyuma.
Hapana, kuhusu hilo usiwaze, kwa sababu najua sana maumivu ya mapenzi yako vipi. Maana mimi mwenyewe nimepitia ugumu ambao wewe uliupitia. Na kuomba tu kuwa na moyo wa huo, nisamini nikusamini. Unajua siku zote Waswahili wanasema ndege wa rangi moja ndio anaruka kundi moja. Kwa hiyo mimi na imani mimi na wewe ni watu ambao tunaendana sana na wote tumepitia maumivu. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu anaweza kumsaliti mwenzie.
Sawa, haina shida. Na pia nakuomba kitu kimoja. Nakuomba unipende. Yaani nakuomba unipende sana.
Yaani kuhusu upendo tu kwangu mimi asilimia zote. Wala usiwaze. Kikubwa cha kuzingatia sio kuwasikiliza maneno ya watu, nisikilize mimi nini ambacho ninachokwambia.
Sawa, haina shida.
Basi sawa, nashukuru.
Ninachokuomba, yaani kwa sasa hivi tusiwe waoga na watu. Nahitaji tufanye vitu, yani watu wote wajue nini kinachoendelea. Sijui umenisikia?
Kuhusu hilo tu usihofu. Kwa nini nijifiche? Kwa nini nijiweke, yani nijifunge funge? Wewe ni mpenzi wangu, kwa hiyo lazima nitafunguka, nitafanya kile ambacho unakitaka. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuhusu swala hilo usiwaze. Muda wote ukinihitaji mimi nitakuwepo.
Sawa, haina shida.
Ah, poa.
Usaliti wa mapenzi, uchawi, ushirikina waziwazi, uzinzi na ulevi, mengi utajifunza, fuatilia. Jogoo la Jiji, ah, jogoo la jiji, jogoo, jogoo, jogoo,
Shemu, mpaka nimekuita hapa pembeni ujue nina mazungumzo na wewe, nataka tuzungumze kidogo kama utojali. Nafahamu baada ya kuachana na D katika mahusiano, kwa sasa hivi upo huru sana. Na ndio maana nikaona basi leo hii ngoja kwanza nikae nizungumze na wewe. Ila nitangulize samahani kabla ya yote.
Haina shida. Kusikiliza shemeji.
Okay. Ukweli ni kwamba shemeji yangu, baada ya kuachana na D na kubaki kuwa huru, ningependa kuiomba hii nafasi.
Kwanza nashukuru kwa kusikia hivyo. Mbona sasa umechelewa? Maana tokea kipindi kile chote kama ungeniambia toka muda ule, labda lingewezekana hilo swala, lakini mi baada ya kunishauri ule ushauri wako ukaniambia nitafute mtu mbadala ya D, mimi nimempata mtu huyo sasa.
Sio swala, kwa sababu siku zote mapenzi ni hisia, na hisia za kweli ni zile anazozungumza mtu kutoka moyoni, kama hizi nilizokuwa nazo mimi juu yako wewe. Ukweli mtupu, nina hisia sana juu yako, na hata kama unaamua labda kuniambia kwa kunitania tu kwamba hili unajua labda nakutrick ama nipo katika utani, hapana, hii sio drama shemeji. Huu ni ukweli mtupu, nipo serious. Jaribu kuelewa hisia zangu. Mimi ni binadamu, napenda, natamani. Nimekupenda kweli na sikukutamani kama unavyofikiria.
Nimekusikia shemeji, na pia nimekuelewa, lakini ndo kama hivyo nilivyokuambia. Umechelewa shemeji, kipindi chote kile. Kwa nini usiniambie shemeji? Ndo kama hivyo, chelewa chelewa unamkuta mwana si wako. Ndo nishawahiwa sasa. Na hata hivyo nilikuwa tangu napika. Tutaonana baadaye. Kwa heri.
jogoo, jogoo, jogoo.
Jogoo la Jiji,